13 nilienda Colombia kujifunza kilimo cha kahawa. Mpaka sasa hivi niko kwenye mkoa wa Songwe, ni mkulima mzuri sana wa kahawa ambao watu wengi wamejifunza sana kilimo kupitia mimi. Tangu mwaka 2013 nilianza kubadilisha miche ya kahawa kutoka kahawa compact na kwenda ambazo zinatuletea magonjwa mengi, tumeshindwa kupata kipato kikubwa sana. Lakini mpaka sasa mimi ni mkulima ambaye nimefundisha watu wengi sana kwa ajili ya kubadilisha miche ya kahawa kutoka Arabica na Robusta kwenda compact pamoja na Luilui ambazo hazina magonjwa kuliko huko tulikotoka nyuma, tulikuwa tunahangaika sana kwenye kilimo cha kahawa. Nadhani Chiku Ngalawa ni miongoni mwa wakuu wa mikoa ambao ziara zao alipofika katika mkoa wetu wa Songwe mpya, miongoni mwa mimi ambao nilitembelewa na Chiku Ngalawa, nilifajirika sana kwa kunitembelea katika kilimo changu cha kahawa. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe mpya ambaye amekuja sasa hivi. Alipofika tu amenitembelea, nimekaa naye, amejua nini tunafanya katika mkoa wetu wa Songwe. Jamani, mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema katika mkoa wetu wa Songwe. Viongozi wote wanaokuja katika mkoa wa Songwe watuongoza vizuri sana. Nimefarijika sana kwa kilimo cha kahawa na wenzetu ambao wanatuenzi kulingana kilimo cha kahawa mkoa wetu wa Songwe, kwa sababu najua ni kilimo ambacho kinaingizia halmashauri yetu ya mkoa wa Songwe mapato makubwa sana, kama sio kilimo cha kahawa, kwa sababu tunapata fedha kulingana na kwa dola, sio kwa shilingi. Hata serikali yetu inafaidika sana, kwa sababu bila dola hazina yetu ya serikali haiwezi kwenda mbele. Kuona.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.